Sana, asante sana mtazamaji wetu na msikilizaji ambaye kwa kweli umeendelea kutuma message yako na umeweza kutupigia simu.
Ndio. Ndio.
Lakini pembeni yetu katikati hapa unaona sasa tayari tuko na yule mgeni wetu
Ndio katikati sasa. Ehe. Wetu tulikuwa tunamwambia agesi kwamba ni nani
Nani? Haya, yule wa haraka haraka jamani, Jessica Honore jamani, ukatufanya hata tushindwe kuendelea.
Eh. Eh, jamani. Kuendelea, lakini kumbe kuna watu pia walikuwa wametuma jumbe zao, tutazipitia pia kwa ajili sasa ya kuanza ama kuendelea zaidi mbele na kipindi chetu hichi kizuri na kitamu sana.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Na kuna mwingine hapo kwenye line, labda tumsikilize then tutapitia ujumbe.
Haya. Tumsikilize.
Hello.
Halo, halo.
Hello, tunazungumza na nani na unapiga simu yako kutoka wapi?
Bana, unaongea na kidogo napiga simu kutoka Mabira Kigoma, Tanzania.
Aha.
Kagera.
Kagera.
Ndio.
Aha, unafuatilia kupitia GeorDavie TV hapo na wewe umejiandaa vizuri kufuatilia kipindi hiki eh?
Aha.
Bana, mimi naangalia vizuri sana sana sana, naona wakati mlivyokaa mnapendeza sana sana
Wow.
Yeah!
Aha, tunafurahi kumbe unatuona kabisa tuko watatu hapa tumetulia ndani ya studio hizi za GDTV.
Yes.
kabisa kabisa, pamoja sana. Mimi hata napenda tangu
Eh.
bana, Mungu mkubwa
Mhm.
bana, kwa siku ya leo nimeomba sana Mungu, nikiwa naangalia TV moja kwa moja nikisema Mungu, naiombea Simba timu yangu ya Simba ipate ushindi. Leo tumepata ushindi, hata hakika Mungu ni mkubwa na damu.
Aha.
Asante.
Aya, aya, aya. Mungu ni mkubwa siku zote jamani.
Sawa. Una ni kweli. Haya, yupo msikilizaji mwingine anasemaje?
Mhm. Ehe.
Anasema shalom, ninajisikia vizuri sana.
Shalom, shalom. Mhm.
Mko na huyo mwanadada Jessica, nimemfurahia sana.
Ehe. Safi sana.
Mimi ninaitwa Amina kutoka Sekei.
Amina Wasekei, asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Haya, asante sana. Na huyu mwingine anasema wow, dada zangu nawapenda nyie, tuko pamoja.
Ehe. Wow. Asante.
Anaitwa Jessica kutoka Kikatiti.
Anatufuatilia. Aha, Jessica wa Kikatiti wa jina wake.
Wajina wako. Shalom, tuko pamoja na wapata vema kupitia N.Y.U.
Shalom, shalom. Mhm. Asante sana kwa kutupata vyema. Mhm.
Nafurahia sana kipindi chenu.
Asante sana pia.
Anasema mimi ninaitwa Jennifer kutoka Lemuguru.
Asante sana Jennifer kutoka pande hizo za Lemguru kwa kuwa pamoja nasi.
Sawa kabisa.
Mhm.
Aya, na huyu hapo mwingine anatuma meseji yake anasema, jamani, mimi nilijua ni Martha Baraka ndio nilikuwa nimebahatisha hivyo, lakini kumbe nimekosa.
Mm.
Ya, umekosa.
Amekosa ex.
Haya, na huyu hapo mwingine anasema N.Y.U special mmedamshi kweli kweli na huyo mgeni.
Mhm. Mhm. Asante sana.
Anasema nimependeza sana.
Mhm.
Anaitwa Mchungaji Richard Yanga Ngurume wa Upako Mbeya.
Ah, Mbeya. Big up sana watu wa Mbeya.
Yee! Ana watch GeorDavie TV.
Safi sana.
Asante sana. Haya, huyo mwingine anasema jamani, mimi nilisema ni mwimbaji Jessica Honore.
Mhm.
Haya, ulipata.
Alipata huyo.
Haya, asante sana. Na mwingine naye anasema kweli ni Jessica Honore, na wewe basi ulipata.
Mm. Mhm.
Anasema tuko pamoja.
Kabisa.
Anaitwa Mwalimu Gilbert Mashoko.
Mhm. Kutoka pande gani hapo?
Haya, kutoka hajasema mpande gani.
Mhm.
Haya, na huyu mwingine anasema jamani, tuko pamoja, nimefurahia sana kumuona huyo mwimbaji, nimemwona kupitia GeorDavie TV mkiwa mnacheza nyimbo zake.
Mhm. Ndio. Safi sana.
Anasema nafurahi sasa kumuona live. Haya, asante sana na wewe pia.
Mhm.
Na huyu mwingine anasema jamani, tuko pamoja kama samaki na maji. Anaitwa Simon kutoka Maji Moto.
Mhm. Asante sana Simon.
Haya, asante sana. Haya basi, na huyu mwingine anasema pamoja sana studio na wapata vizuri mno.
Mhm.
Anaitwa Mama D kutoka Kivuluvulu.
Mhm. Aha, Kivululu Mama D, asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Sawa kabisa. Na huyu mwingine anasema shalom watangazaji wazuri na mgeni hapo studio, yaani
Shalom, shalom. Mhm, shalom.
Shalom.
niko pamoja nanyi mpaka mwisho.
Asante, tunafurahi kwa kampani yako.
Haya jamani, labda turudi sasa tuanze kipindi chetu maana watazamaji wamekuangalia, wana hamu sasa uzungumze.
Mhm, mhm. Tuanze, yes. Mhm, maana tayari tumekwisha kuwasikiliza. Ehe. Ni kweli kabisa.
Okay. Yeah.
Haya basi, kwa kuanza hapa moja kwa moja, si tunafurahi kuwa pamoja nawe.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nimefurahi zaidi.
Na wewe labda mwenyewe unajisikiaje Arusha, unaionaje?
Arusha ni jiji zuri na linapendeka, yani utake usitake, ukiingia jiji la Arusha lazima upapende tu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nimefurahi kuwepo mahali hapa and I
Aha.
Ndio.
Mhm.
feel at home.
Aha, sawa kabisa.
Ehe. Na labda pia mtazamaji wetu ambaye anaangalia sasa hivi, ambaye na pia mwingine anaangalia GeorDavie TV na mwingine anasikiliza NYU Radio, anataka kujua huyu mwimbaji Jessica Honore ni nani?
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Maisha yake yakoje?
Mm.
Je, una familia hivi na
Okay.
Ehe.
hivi? Au tutaendelea
Yes, kwa majina
Mhm. Kwa kifupi hapo historia fupi.
kwa ufupi.
Mm.
ninaitwa Jessica Honore, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia ni mtumishi wa Mungu.
Mhm. Ndio. Mm.
Yes, ninaweza nikatumika kwa namna nyingine mbalimbali huku nikiendelea kuimba pia.
Mhm.
Kwa hiyo kwa ujumla ni mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Ah.
Kwa hiyo imejumlisha vitu vingi ndani yake. Yeah.
Mm.
Maana mwingine unajua kusema mtumishi wa Mungu anajua mchungaji, mwinjilisti, au
Katika zile huduma tano, anajua
No, katika zile
wewe katika uimbaji.
mm.
No, unajua uimbaji ni karama. Uimbaji ni karama, lakini katika ile karama Mungu anaweza kukutumia kwa njia nyingi mbalimbali kupitia ile karama ambayo Mungu amekupatia, na zaidi ya hapo
Eh. Mm. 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 Mhm.
Mhm.
anaweza kukutoa hapo. Kwa hiyo mimi ninamtukuza Mungu kwamba ninatumika katika maeneo mengi ndani yake katika uimbaji,
Mhm. Mhm.
Ndio.
kwa ninahudumia wengi zaidi
Mhm.
Mhm.
Mm.
kupitia uimbaji na hata pia katika kutumika labda kufundisha neno.
Ndio.
Mhm.
Mm.
Yes, vitu kama hivyo.
Aha.
Yeah.
Aha.
Na katika kusikia sikia, sisi tumesikia familia unayotoka ya wazazi wako ni
Yes.
Mhm.
watu ambao ni walikuwa wanampenda Mungu. Hebu
Yes, yes.
Mhm.
tuweke wazi kidogo, maana tumesikia juu juu.
Ili tujue ya ndivyo, ehe.
Yes, nimezaliwa katika familia ambayo baba yangu alikuwa mchungaji.
Mm.
Mhm.
Sasa hivi ameshatangulia mbele ya haki.
Ah.
Kwa hiyo alikuwa ni mtumishi ambaye ametuambukiza utumishi.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa sababu mimi
Ah.
Mhm.
ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 6.
Mhm.
Ah.
Yes, na mtoto wa kwanza ni kaka yangu anaitwa James.
Ah, okay.
Mhm.
James Honore ambaye ndio yuko hapa, anaishi hapa Arusha.
Mhm.
Mhm.
Yes, na ni mpiga bass guitar
Mm, ndio.
Mm.
na ni mwimbaji pia na ni fundi mitambo.
Ah.
Yes.
Ah.
Ah.
Kwa hiyo kakangu wa pili anaitwa Jackson ambaye ni mwalimu pia, anaweza
Mm. Mm.
Mm.
akafundisha na pia ni mchungaji
Mm. Ndio.
Mhm.
na pia ni anapiga solo guitar.
Mm.
Na wa
Ah.
Kwa kweli.
Oh, hallelujah.
tatu anaitwa Joida, yes, sasa hivi ni mama mchungaji huko Dar es Salaam.
Ah, hallelujah.
Ni mama mchungaji huko na pia
Eh.
Mhm.
ni mwimbaji. Na
Mhm.
Mm.
wanne pia, jamani.
Mhm.
Na yeye anaendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, anaimba kwenye praise team huko Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Ndio.
Mhm.
Yes, watano
Mm.
Mm.
ambaye sasa na yeye ameingia kwenye uchungaji.
Mhm.
We.
Alafu pia ni mpiga vyombo, anapiga drums, anapiga keyboard, anapiga bass, anapiga sijui nini na anaimba.
Mhm. Eh.
Mhm.
Mm.
So na mimi ndo wa mwisho sasa.
Ah, hey, hongera
Na nimeona JJ ziko nyingi
Yeah.
jamani.
hapo, siri nini majina yenu JJ
J, J, J.
J J J J eh.
JJ?
Actually mimi
Nimeona kuna JJ nyingi.
Eh.
Mm.
nilikuwa ninaitwa Prezile.
Ah, Plezile.
Lakini nilipobatizwa ndio
Mm.
Ndio.
nikaweza kupenda jina la Jessica na
Mm.
Mm.
nikaweza kuchukua jina la Jessica nikaenda nalo kwa mbali mrefu.
Ah, jamani.
Yes.
Sasa mfano katika baba si alikuwa mtumishi.
Eh.
Yes.
Ehe.
Hakuna mtu labda aliendeleza kazi yake, alikuwa na kanisa au eh.
Yes, alikuwa ameanza
Mhm.
Mm.
kanisa. Ndio huyo sasa Jackson ambaye sasa ndo anaendeleza utumishi.
Eh. Ah, yale maono ya
Ah.
Yes,
Mm.
baba eh.
yes, yeah.
Ah, safi sana.
Hiyo imekaa vizuri
Mm.
Tulitaka tujue. Kwa hiyo Jackson ndio anaendeleza
sasa eh.
Yes.
Huduma sasa ile ya
maono ya baba eh.
Yes.
baba.
Sawa kabisa.
Yes.
Haya, basi tukiwa tunaendelea hapa.
Mhm.
Sijamaliza,
Yes.
Ehe,
sijamaliza
Ndio.
ndio.
kujitambulisha.
Ehe, tunarudi.
Mhm.
Yes, na nimeolewa.
Mhm.
Aha.
Nimeolewa.
Ah,
Ehe.
Nimeolewa.
yay.
Ehe.
Nina mume mmoja
Mhm.
Ehe.
na nina mtoto mmoja.
Ah, jamani.
Nina miaka 5 naelekea miaka 6 nadhani mwezi wa 5 hivi
Mm.
Ndio.
naelekea miaka 6 katika ndoa, kwani
Ndio.
Mm.
ninamtukuza Mungu kwamba
Mm.
Ah.
yes, ninaendelea vizuri.
Oh, basi utambulisho wako ni mzuri sana.
Yeah.
Mm, sana sana.
Asante.
Mhm.
Tumependa. Kwa hiyo tuko na mtu ambaye jamani ametoka katika familia ya kitumishi na kaka
Ehe, usije.
Amina.
Ndio.
zake umesikia eh? Kwa kweli inaleta raha, inafurahisha na kuona pia baba ametangulia mbele za haki, lakini akatokea mmoja pia akaendeleza
Ehe. Inafurahisha kumbe. Mhm. Lakini
Kabisa.
ndio
yale maono ambayo baba yake alikuwa alipoishia.
anayo.
Sasa tukiwa tunaendelea hapa, pia msikilizaji anataka kujua
Mhm.
Yes.
Ndio.
kwamba kazi ya uimbaji hii ulianza vipi, yani mpaka kutokea
Mhm. Mhm.
Yes.
kwamba Jessica Honore sasa ni mwimbaji?
Mhm. Maana wengine anakuta anaanza na ukubwa, mwingine labda historia yake ukifuatilia unakuta labda toka mdogo alikuwa na kitu hicho cha kuimba.
Okay.
Kwa hiyo unakuta
Yes.
Mhm.
mwingine anaanza akiwa mdogo, mwingine ndio akiwa mkubwa tu anapata maono huko ukubwani.
Mm. Mm.
Kwako ilikuwaje labda?
Ndio.
Yes, mwanzoni nilivyokuwa mdogo haikuwa ni kitu serious, yani sikujua kwamba nitakuja kuwa mwimbaji hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Nilikuwa ninafanya tu kama kwenye Sunday school hivyo.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Nilikuwa nafanya hivyo tu kama kwenye Sunday school hivyo kidogo kidogo.
Mhm. Mm.
Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuendelea nikaja kuona kumbe ile ndio yani ninakawa ninapenda.
Mm. Mm.
Mm.
Na nilikuwa sio kwamba ninajua kuimba, yani nilikuwa naimba vibaya.
Ehe. Jamani, unaweza ukariwind hivyo ulikuwa unaimba
Eh.
Yani nilikuwa naimba vibaya, yani nikijisikia najua mbona siimbi kama wengine wanavyoimba, mbona siimbi vizuri.
vibaya.
Lakini wakati huo ukifikiri unaimba vibaya za watu wengine.
Natamani vibration kama wengine wanavyo vibrate, wanavyofanya
Mm.
Eh.
nini, lakini mbona
Mhm.
Ehe.
sifikii, unaona?
Eh.
Mhm.
Lakini nikawa ninaendelea nafanya mazoezi. Kaka James alikuwa akiniona wakati mwingine ananicheka, ananitia moyo tu hivyo hivyo, mdogo wangu kazana, mdogo wangu kazana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa najitia moyo nikasema naweza nikawa mtu fulani.
Mm.
Mhm.
Mm.
Lakini nikaendelea hivyo hivyo. Nilipofika darasa la 7
Ndio.
Mm.
yakatokea mashindano ya Gospel Star Search mwaka 2005.
Mhm.
Ah.
Ndio mimi sasa nikaamua kwenda kushiriki katika hayo mashindano.
Mm.
Ndio.
Mm.
Yes, nikamwomba ruhusa mama.
Mhm.
Mhm.
Nilikuwa kwenye mitihani via darasa la 7,
Mm. Ndio. Ah. Ulikuwa mdogo.
lakini mama nilikuwa mdogo.
Mm.
Nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 15 hivi.
Mhm.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo nikaomba ruhusa
Ndio.
Mhm.
na mama yangu alinipa support nzuri hivyo,
Mm.
Mm.
nikitaka nauli ninaomba, ninapewa hivyo, ninaenda kwenye
Ndio.
Mm.
mashindano.
Mhm.
Mm.
Yes, na nimeenda kule nikakutana na magwiji.
Ehe.
Yaani unasema ninaanzia wapi mimi hapa jamani?
Na ni kweli. Mm.
Lakini the end of the time nilikuwa ninajipa courage hivyo. Kwa hiyo nikafanya kile ambacho nilichokuwa nakiweza kwa wakati ule.
Mm.
Ndio.
Mm.
Nikafanya na nikafanikiwa kupita michujo yote.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo ndio tukaingia kwenye finali sasa, na ambapo nikaibuka sasa kuwa mimi mshindi
Mm. Wow!
Aisee.
wa kwanza.
Hapo mlikuwa mmebaki kama wangapi hivi afu ukawa umeibuka namba moja hapo eh.
Hongera. Eh. Mm.
Walikuwa wengi kwa sababu huu mchujo ulikuwa sio wa Dar es Salaam pia,
Mm. Eh.
Ndio.
ulichukua watu Arusha, wapi wapi
Mm.
Mm.
kuja, walikuwa ni watu wengi. Kwa hiyo kuvuka huko kote mpaka kuwa wa kwanza ni neema ya Mungu.
Mm. Eh. Na
Kwa hiyo
Ehe.
kweli.
sio kwamba nilikuwa ninajua sana, ninajijua, sikuwa najua sana.
Eh. Mm. Eh. Na ile
Sikuwa najua sana, lakini ni neema tu ya Mungu.
Na kweli.
Ninaamini kwamba Mungu aliamua tu kunipitisha pale.
Eh.
Mm.
Akaangalia future yangu, akaona huyu mtoto ngoja nimpitishe hii njia, anaweza
Mm.
Mm.
kafika kwenye hatua anayotaka kwenda.
Ndio.
Mm.
Yes, kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ndo hapo safari yangu ikaanza mpaka
Jamani, eh.
Mhm.
leo.
Mhm.
Na unakumbuka wimbo gani ambao uliimba nao, uliimba na
Yeah.
Wakati wa hiyo mashindano.
ukakupatia ushindi kipindi hicho, eh?
Nakumbuka niliimba tenzi ya Bwana Mungu nashangaa kabisa.
Ehe.
Ah?
Na kuna nyimbo ambayo Mungu wangu ilikuwa ni nyimbo gani ile?
Miaka mingi, eh? Mm.
Niliitunga tu, yeah, ambayo
Mhm.
Ah.
niliitunga tu mwenyewe, kwa hiyo nikaweza kuiimba siku hiyo.
Mhm.
Mm.
Mm. Sawa kabisa.
Yes, yeah.
Okay.
Haya, na labda tukiwa tunaendelea na mtazamaji wetu akiwa anaendelea kututumia meseji na kujiandaandaa kupiga simu katika haya mahojiano ambayo tunayafanya, na pengine tuweze kusikia ulikopo katika kikundi cha waimbaji, eh?
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Yes.
Na ilikuwa kwaje ukaamua kutoka?
Yes, niliingia kwenye nilivyomaliza form 4.
Mhm.
Ndio.
Nimemaliza form 4, nimekaa kidogo, nikamwambia baba nataka kujitegemea.
Mm. Mm. Ah!
Nikamwambia,
Kipindi hicho kilikuwa ni cha
Eh,
mtoto unaweza,
kanisani kwa babako.
eh,
nisikilize.
Mhm.
eh.
Mtoto unaweza?
Mhm.
Akasema, baba ninaweza.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo nikaanza sasa, wakati nimeingia kwenye kujitegemea nimekaa tu kidogo, ndio akatokea kuna kaka mmoja anaitwa Mabisa.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Yes, ni mdau Emmanuel Mabisa.
Mm. Emmanuel Mabisa. Eh.
Mhm.
Yes, akaja akaniambia mdogo wangu, ni kuna kundi linaanzishwa,
Ehe.
Mm.
kwa hiyo ninataka na wewe uwe mmojawapo katika hilo kundi.
Mhm.
Nikamwambia kaka yangu, mimi future yangu sio kwenye kundi, kwa mimi mwenyewe ninapotaka kwenda, lakini kwa sababu still bado ndo ninaendelea, ni katika mchakato,
Mm. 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 Mm.
Mhm.
basi mimi ninaweza nikajumuika na team tukaenda tutakapofikia
Mm. Ndio.
Mm.
hapo hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mwazi tangia mwanzoni, nikamweleza kwa nini, akasema it's okay, wewe njoo tu tuanze.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Mwisho nani vinavyoendelea Mungu mwenyewe ataleta watu wengine wataendelea.
Ndio.
Kwa
Mhm.
Mm.
hiyo ndo nilivyoingia hivyo, na wakati tunazidi kuendelea nikaanza sasa huduma yangu binafsi inaendelea kukua.
Mhm.
Mhm.
Ndio. Mm.
Inaendelea kukua, sasa naanza kuwa busy, nikaona sasa mbona hapa ninaanza kuonekana kama vile ndo nina, unajua ukiwa kwenye kundi usipende yani kujionyesha yani kwamba wewe ndio uko zaidi kuliko wengine.
Mm. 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 Ni kweli, eh.
Yes, sasa nikaona kwamba kutokana na mimi na maono yangu nikasema kaka Mabisa, naomba sasa hivi niweze kukaa tu pembeni niendeleze hiki ambacho nilichonacho, kwa sababu ninaona kwamba kinanibana, wakati mwingine sionekani kwa sio vizuri,
Mm. Ndio. Mm. Ah. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
kwamba wengine wanaona kwamba huyu kama vile anapendelewa fulani, which is not good, kwa sababu nishajijua mimi ni nani na nataka kwenda wapi kwa umbali gani.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ngoja nianzie hapa sasa hivi ili mchakato wangu uwe rahisi kuliko kushikilia vitu viwili at the end of the time vyote ukashindwa kuvifanya
Ah. Sawa kabisa. Ndio.
Kashindwa ni
vizuri.
Ah,
kweli.
Kwa hiyo ndio hicho kilichosababisha nikatoka, na tulikuwa kwa Uzuri tu kabisa.
sawa kabisa. Okay.
Ndio maana mpaka leo mimi na Mabisa ni mabest sana.
Sawa kabisa.
Safi kabisa.
Yeah.
Na hapo tunapozungumza tayari una mashabiki na wanaangalia GeorDavie TV na
Yes.
Hapo.
mashabiki wengine wanasikiliza NYU Radio.
Radio kweli.
Yes.
Sasa wengine wanataka kujua Jessica Honore, wanataka kuanza kusikia nyimbo zako.
Yes. Wow.
Labda katika nyimbo ulizoimba umefika albamu ngapi mpaka sasa hivi?
Wow. Sasa hivi nina albamu tatu. Albamu ya kwanza inaitwa Nimezima Ukimya. Ya pili inaitwa Jina Yesu.
Ndio.
Na ya tatu ni ile ya Heri ya Christmas ambayo yenye nyimbo zile za Christmas. Yes, nina albamu tatu.
Okay, sawa kabisa. Kwanza ila tu vizuri nimependa kwa nini unapenda sana pia kuimba live? Maana tunaona waimbaji wengi wanapenda kuimba kwa kutumia back ya
Kumbe ya CD.
CD.
CD au mwingine tu anaita mshindo nyuma. Lakini wewe nikafurahi unasema unaweza pia, una uwezo wa kuimba live,
Kuimba live.
Yes.
ambapo pia katika huduma yetu pia tunafurahi watu ambao
Sana.
Wow.
wanaoimba live. Hiyo hali uliipatapataje ukaona wacha niwe naimba live?
Amen. Unajua ni kutokana na niseme sijui msingi wa mtu. Mimi msingi wangu umebase katika kusifu na kuabudu. Na kusifu na kuabudu ni vigumu au ni changamoto sana kusifu na kuabudu kwa kutumia CD.
Ndio. Kweli.
Uko very limited.
Kweli kweli.
Kabisa kweli.
Yaani utamsifuje Mungu unajua kabisa hapa ndio naingia A, hapa ninamaliza B. Yaani nafasi ya Roho Mtakatifu iko wapi? Kwa hiyo ni kutokana na msingi wa mtu. Afu mimi nimekuwa mwalimu wa timu mbalimbali katika kusifu na kuabudu na train wale hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninajua raha na ninajua faida za kusifu na kuabudu au kuimba kwa kutumia live. Kwa hiyo na kikubwa ambacho ni kizuri katika kuimba live, unampa ruhusa Roho Mtakatifu ya kuweza kufanya chochote anachoweza kukitaka. Na pia haikulimiti wewe kuweza kuminister na kuzungumza na watu. Hata nikwambia nyosheni mkono, hata kama ipo kwenye CD.
Sawa kabisa.
Kweli.
Tunaweza tukaenda vizuri, unajua, twende kulia, twende kushoto, unaona?
Kweli kabisa. Kushoto,
Tunakuwa tunaenda kwa pamoja.
Tunakwenda
Kabisa. So inatulimit.
Lakini sasa CD inakulimiti. Mpaka ukisikia kwenye CD unasema haleluya na unaenda nayo.
Uende.
Haleluya. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo na kutokana na nilivyokuwa nikifuatilia huduma
Kweli kabisa.
Ndio, ndio.
hii hapa ya Nabii Mkuu,
Ndio.
Ndio.
nimeona kwamba ni mtumishi ambaye anapenda mziki.
Kabisa kabisa,
Ni mtumishi
Sana sana.
kweli sana.
ambaye anajali, yani wale wanamziki wake, anajali
Yeah.
Ni kweli.
waimbaji, anajali hivyo.
Kweli. Haya, sasa katika kutupa zile dondoo, tupe at least kionjo.
Sawa kabisa, lakini
Maana watazamaji wanakuona kupitia GeorDavie TV,
ili tujue ndiye.
Yes.
wengine wanakusikiza kupitia NYU Radio nyimbo zako.
Ndio. NYU FM Radio.
Hebu tupe basi kionjo japo kidogo.
Yes. Okay.
Tupate kuanza kuona ladha.
Usifiwe Jehova, usifiwe Jehova, usifiwe Jehova, usifiwe Jehova, hey Baba, usifiwe Jehova, usifiwe Jehova, usifiwe Jehova, usifiwe. Lina nguvu jina hili Yesu, lina nguvu jina hili Yesu, tukilitaja mambo yanabadilika, tukilitaja mambo yanabadilika.
Haleluya!
Wow. Lina nguvu kweli jina la
Yaani
Amen.
Yesu.
kweli kweli tunasikia anointing, eh?
Yes,
Amina.
Sawa, hiyo sasa ni katika kuabudu.
kabisa kabisa.
Haya, sifa sasa, maana tunaona pia hata katika video zako unacheza kweli kweli.
Sana anamchezea Yesu.
Naona unacheza, uliona ile video yetu?
Si ndio hizo za kusifu au mlitaka nisimame nicheze hapa?
Nimeiona.
Nataka ukae, maana wewe ukisimama utamaliza uondo wote.
Yaani tunataka kidogo, yani kama hivyo vionjo tu.
Kidogo tu, ila nakusifu sana katika kusifu, na wewe mwenyewe
Okay.
Yaani
unasifu kweli
Amen.
anaonekana kweli anasifu.
kweli.
Amina. Sifa kwa Yesu.
Amina.
Ulinitafuta Kalvari, ukanitoa na mizigo. Iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo ulinitafuta Yesu, ukanitoa. Iyo Kalvari, iyo.
Wow!
Da, yani ile ya
Napenda ile unayopaza sauti. Da, unaweza ukatuchanganyia hiyo hiyo, hebu ichanganye kidogo, eh?
Ni nzuri.
Sana.
Yaani napenda kweli, wewe ni mwimbaji.
Amina.
Ah,
Kwa
Sifa kwa
kabisa.
kweli tunafurahi sana.
Yesu.
Yaani
Sana sana sana.
Asanteni sana.
hakika wewe ni mwawa kabisa.
Lakini pia wanaendelea kututumia jumbe, nasikia kila saa ti, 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 jumbe zinaendelea kuingia, endelea kufanya hivyo moja kwa moja na sisi tutazipitia jumbe zako, lakini pia tutapokea simu yako moja kwa moja ambayo utaendelea kutupigia hapa katika nambari zetu za 0759 000 992 na ujumbe mfupi kuendelea katika nambari zetu za 0742 993 992.
Tunasikia message hapa. Kweli. Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Yes.
Tuko tunaendelea hapa pia.
Haya.
Amen.
Sawa kabisa. Haya, kuna msikilizaji wetu mtazamaji hapa ametuma message, anasema pamoja sana, anaimba vizuri sana.
Ndio.
Mimi ninaitwa Joshua Ezekiel Muhando kutoka Kikwe.
Amen.
Okay, asante.
Asante sana.
Mwingine anasema ni Emmanuel Gaspar kutoka maeneo ya Musa. Tupo pamoja katika kipindi hiki, kinanibariki sana jamani. Tunafurahi kumuona mgeni, tunajua kesho ibada itakuwa mwa mwa mwa.
Ndio.
Okay,
Aha,
Amen.
asante.
asante. Na huyu mwingine anasema shalom shalom watangazaji na mgeni wetu hapo GDTV.
Asante sana.
Anasema tuko pamoja sana na waangalia kupitia GeorDavie TV.
Ndio. Asante sana.
Anasema mwimbaji anaimba vizuri.
Amen.
Anasema yeye anaitwa Mwalimu Peter Lwaswai kutoka mkoa wa Singida.
Kesho ndio kesho. Aha, na tutazama kupitia GDTV Mwalimu Peter Lasoya.
Asante sana.
Asante sana. Mwingine anasema mmetisha wadada hapo studio.
Asante.
Haya, asante, ujumbe wako ni mzuri lakini hujatuambia ni nani. Aha.
Na huyo hapo mwingine anasema naitwa Wilfrida William, niko Mabira, Kagera. Anasema dada, mmependeza, watu wa Mungu ndio mko hivi. Na huyo mwimbaji sasa, natamani nipae kutoka Kagera nije Arusha.
Karibu.
Karibu, si ndege zipo.
Karibu sana.
Ya, mambo yamerahisishwa.
Na huyo hapo mwingine anasema jamani, nimependa uimbaji wake.
Ndio.
Dada anajitambua. Na kweli ukifika kwa nabii mkuu usiondoke hivi hivi, ng'ang'ania ili
Kweli.
Amina.
Kabisa kabisa.
ufike mataifa.
Kweli kabisa.
Haya, asante sana. Anasema jamani, anasema Jessica, wewe mimi nakupenda sana na ulikuwa katika ile grupu ya wale waimbaji. Je, waimbaji wenzako nao wametoka au wanaendelea au ni wewe peke yako ndio umetoka?
Yes. Mm. Okay. Yes, mimi ninachoweza kumshukuru Mungu kwamba sikuweza kukataa kwanza ule mwaliko mara ya kwanza kuweza kualikwa kwamba niweze kuungana na ile timu, kwa
Ndio.
Ndio.
sababu kupitia pale nimeweza kukutana na waimbaji wengine wakubwa tu, yani wazuri, yani ni kwamba wana future nzuri katika industry ya gospel,
Ndio.
Ndio.
na of which mpaka sasa hivi tumeanza kuwaona kina Angel Bernard, kina Paul Clement na
Ndio.
Ndio.
wengine waliokuja baada ya mimi kutoka, kina Joel Lwaga, wote wale wamepitia kwenye Glorious.
Ndio. Ah.
Ah, kwenye ile
We.
Yes.
Glorious, I say.
Yes. Kwa hiyo limetoa watu ambao sasa hivi ndio wanafanya vizuri katika industry.
Ah, wako vizuri.
Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mmojawapo katika yale
Yeah, gospel.
Ah.
mazao. Kwa hiyo umeona ni kwa neema kiasi gani wakati mwingine kuweza kufanya jambo unaweza ukadhani kwamba unafanya part time au kwa muda fulani mfupi, lakini Mungu kumbe amekupeleka shule.
Okay.
Mimi pale nilikuwa shule najifunza, nimetengeneza connection na hawa watu, of which sasa hivi tunafanya vizuri na tunawasiliana vizuri na tunasaidiana kwa ajili ya kusogea mbele.
Ndio. Ah.
Kwa hiyo sio mimi peke yangu, kuna wengine ambao wanafanya vizuri hata zaidi ya mimi.
Ndio.
Kuna kina Angel Bernard, kina Paul Clement, kina Joel Lwaga na wengine wengi ambao wametokea kwenye Glorious.
Kweli.
Ah, basi limetoa watu wako vizuri.
Aha. Haya, basi anakujibu hapa, anasema nashukuru sana kwa kunijibu swali langu.
Ndio. Sawa kabisa, kulikuwa na wengine walikuwa wanapiga, basi endelea kupiga kupitia 0759000992, 0759000992.
Haya, naam, ndio. Sawa. Ndio.
Piga simu yako mahali hapa na wewe uzungumze.
Ndio. Sawa kabisa. Na dakika zetu zikiwa zinakimbia, huyu hapa mwingine anasema dada, nimekupenda bure, unaonekana mnyenyekevu na unampenda Mungu.
Kweli kweli.
Na Mungu akubariki sana. Anasema pia napenda sauti yako jinsi unavyoimba, unanibariki. Na mimi nimebahatika kukuangalia kupitia GeorDavie TV.
Ndio.
Asante sana.
Nimekuona leo, nimesikia faraja.
Amina.
Haya, asante sana.
Barikiwe.
Anaitwa Rebecca kutoka pande za Ngaramtoni, anasema mimi ninawaangalia kupitia GeorDavie TV.
Asante.
Haya, asante sana.
Okay, mwingine anasema jamani, nawapongeza kwanza, mmependeza, na pili mgeni wetu anaimba vizuri kweli kweli.
Asante.
Anasema kwa kweli nafurahia sana, haya ni maandalizi mazuri kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho, jamani, pamoja sana.
Sawa kabisa.
Haya, huyu ni Jennifer kutoka pande za Lemguru, amerudi tena, asante sana.
Okay. Haya, na huyu mwingine anasema wow, mimi pongezi zangu kwa huyo mwimbaji na pia nampenda sana babangu wa kiroho kwa kuruhusu waimbaji kuja katika hema letu, na baba anatufanya tuwapende waimbaji na tuburudike pia.
Ndio. Kabisa.
Amina.
Anasema tuko pamoja, mimi ninaitwa Janet, nawapenda sana na mmependeza jamani. Haya, asante sana.
Asante sana.
Aya, huyu mwingine anasema ni Grace Kutoka pande za Lemguru anasema nawapata vizuri sana. Anasema nimefurahi pia kumsikia Jessica Honore akiimba, anasema ana sauti nzuri.
Asante sana.
Haya, asante sana Grace Justin kutoka Lemuguru kwa kuwa pamoja nasi wakati huu tena.
Ndio. Sawa kabisa.
Mwanzoni ulituma ujumbe na sasa hivi umetuma tena kwamba umemsikia sasa.
Ndio. Na huyo hapo mwingine anasema tuko pamoja, mimi ni Zuena, ninampenda sana huyo Jessica Honore. Anasema pia uimbaji wake ni mzuri.
Huyu anasema niko nawafuatilia kwa njia ya NYUFM Radio.
Sa?
Anasema nimefurahi kumsikia huyo mgeni. Anasema nimefurahi pia anajitambua pale aliposema ya kwamba anajua kabisa katika ile atapata connection za kwenda nje.
Amina.
Yes,
Yes.
Si mwingine huyo ni Mr.
kweli.
Lengai Saruni kutoka Njiro.
Aha.
Asante sana.
Haya, nami nakutana hapa na Jennifer kutoka Lemuguru. Anasema jamani, mbarikiwe, nafurahi sana na wapenda wote. Mimi ndio Jennifer kutoka Lemuguru.
Ndio.
Jamani, msalimieni huyo mwanadada, mwambie nampenda.
Okay.
Na anauliza hivi udada mwenyeji wa wapi?
Nakupenda pia.
Jamani, haya unapenda kuongea.
Mimi ni wenyeji wa Kigoma, lakini usiniulize Kigoma nimeenda lini.
Ehe.
Nimezaliwa Dar, ni mtoto wa mjini, lakini ni asili ya huko, mimi ni Muha.
Eh. Ah.
Yeah.
Ah, sawa. Deo we.
Okay, mwingine anasema anaitwa John Wilbert nikiwa Singida.
Sawa kabisa.
Anasema nawafuatilia kupitia GeorDavie TV. Jamani, nimefurahi kumuona huyo mwanadada.
Ndio.
Anasema anaimba vizuri kweli kweli. Haya, hongera sana.
Nashukuru.
Ndivyo anavyomalizia ujumbe wake huyu mtazamaji wetu John Wilbert kutoka Singida.
Asante. Asante sana.
Asante kwa kuwa pamoja nasi.
Sawa kabisa. Haya, na sisi tukiangalia kwa upande wako tumebaki dakika 6 tuweze kumaliza kipindi chetu. Haya, sasa katika kumaliza maliza, unamwambiaje mtazamaji wetu na huyu msikilizaji ambaye anasikiliza NYU Radio?
Yes. Yes.
Ehe.
Kwanza ninapenda kukwambia kwamba nitafurahi sana wewe ukiwa ni mdau namba moja sana
Yeah.
Mm.
unayefuatilia kazi zangu, unafuatilia ninafanya nini katika industry ya muziki,
Ndio.
Mhm.
na pia unaye nunua pia kazi zangu ili huduma izidi kusonga mbele.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ninataka pia kukwambia kwamba huu mwezi ya uishi nitaachia nyimbo nyingine kwa ajili yako.
Mm. Yes.
Sawa
Yeah.
Ninaamini utabarikiwa, endelea
kabisa.
Mm.
kufuatilia. Na kwenye
Sawa kabisa.
Mm.
mitandao ya kijamii endelea kunifuatilia pia.
Mm.
Instagram natumia official Jessica Honore. Ingia pale ni follow, utaendelea kupata updates zangu.
Aha.
Na Facebook pia natumia Jessica Honore BM.
Sawa kabisa. Woo!
Uingia pale utaweza kupata updates zangu zote ambazo zinaendelea.
Mm. Mm.
Na YouTube uende kusubscribe kwa sababu mwezi huu hauishi naachia kitu kingine.
Mm. Ah! Ehe. Mm. Yee!
Aha, safi sana.
Hicho kitu kiko kapuni eh?
Ipo kapuni.
Labda ngoja
Ukisemi kwanza eh?
Yes.
Haya.
tumsikilize huyu alafu tutamalizia kwenye line hii.
Sawa.
Hello.
Mhm.
Halo, halo, halo.
Hello, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Halo. Bana, narudi tena, napiga simu kutoka Mabira, Kyerwa, Karagwe, Kagera, Tanzania, Wilfred William.
Tupo pamoja, unaendelea kutufuatilia bila shaka.
Mm. Mhm.
Bana, kiukweli baada ya udada kuendelea tu kuongea na kiukweli nimempenda sana sana sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Bana, anaimba vizuri sana.
Asante sana.
Okay, tunafurahi kusikia hivyo na yeye amefurahi.
Mm.
Amen.
Bana, shukuru sana. Najiandaa sana hata kesho nikuwe pipa tu dada.
Amina.
Haya, tunakukaribisha sana mkoa wa Arusha.
Karibu sana. Haya.
Haya, asante sana kutoka huko Kagera.
Haya.
Kwenye line, hello.
Ehe. Mhm. Mm.
Hello.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom, tunazungumza na nani?
Shalom.
Unapiga simu yako kutoka wapi?
Mhm.
Unazungumza na Adolfu kutoka Moshono.
Karibu sana Dolph, bila shaka tupo pamoja.
Ah. Mhm.
Aisee, nimefurahi sana kusikia kabila langu yuko hapo, na mimi ni mwa mwenzake.
Aha.
Na mimi ni mtu wa Kigoma, wilaya Kasulu hapa.
Kasulu.
Ah.
Bila shaka kesho sasa utakuja ibadani, si ndio?
Mm.
Nitakuwepo.
Haya, karibu sana uje umuone.
Karibu. Mm.
Hamna shida, nashukuru sana.
Mm.
Haya, asante sana kwa kuwa pamoja nasi moja kwa moja, ndio?
Mhm. Haya, labda mimi katika kumalizia malizia, huyo mwingine anasema nampongeza huyo mwimbaji, tunawatazama kupitia GeorDavie TV huku maeneo ya Musa.
Ndio. Asante.
Ah, Wamasai oe!
Musa. Oye. Hawataki mchezo.
Hawataki mchezo.
Wanatazama na GeorDavie TV.
Na huyu mwingine anasema shalom, tuko pamoja sana, nimependa sana huduma ya huyo dada. Yaani anaimba vizuri, afu ni mwenyeji wa Kigoma. Ah, raha. Anasema anaitwa Justin kutoka Karatu.
Okay.
Anatupata vizuri.
Haya, asante sana.
Wow.
Haya, asante sana. Na huyu mwingine anasema jamani, the way anavyoongea mimi napenda, anavyoimba nafurahia.
Asante sana.
Anaitwa Jessica wa Kikatiti wa jina.
Wow.
Asante sana.
Asante wa jina.
Haya, na muda wetu unazidi kukimbia.
Zimebaki dakika 2, basi tuweze kumwaga mtazamaji na msikilizaji wetu.
Ndio. Ndio.
Lakini Jessica, katika kumalizia malizia, si utatupa songi la mwisho eh?
Yes. Okay.
Ili na sisi tuwe tuna una vibrate eh?
Kwa sauti hiyo kwa kweli muhimu. Tuburudike hapo wakati tunamalizia malizia.
Niimbe nyimbo gani? Labda niwape ni option. Nataka nyimbo gani?
Nyimbo mojawapo katika albamu yako au ile pale tulikuwa
Katika album.
Au hata
tunaangalia kupitia GeorDavie TV.
Okay.
Tucheze kidogo hapa.
Mtanitikia?
Ndio.
Sawa, twende vizuri.
Ulinitafuta Kalvari, ukanitua na mizigo. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, ulinitafuta Yesu,
Tafuta Kalvari.
ukanitua na mizigo.
Mizigo.
Iyo, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari.
Kalvari. Hebu tetemesha kidogo basi. Malizia kidogo kwa kutetemesha eh?
Hiyo Kalvari, hiyo.
Yeah!
Amen.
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 Ndio.
Haya basi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hatuna la ziada.